Tukianzia mwanzo, ndoa ni mojawapo ya mifumo ya aqd. Aqd bimaana contract, na ili itimie contract aina yoyote, si kwa biashara peke yake, kuna masharti mawili makuu, na hili linatendeka pia katika ndoa. Sharti la kwanza la aqd kukubaliwa ni kupatikane al-aqidain, pande mbili, both parties lazima wapatikane, isiyo ni aqd ambayo inafanywa na upande mmoja peke yake. Na sharti la pili lazima kupatikane na nini? Al-ijab wal-qabul. Ijab bimaana one of the parties ana make the offer, ambapo sasa hapa inakuwa ni mzazi wa binti katika ndoa anasema zawajtuka, ninakuoza, yana ofa binti yangu kadha wa kadha. Kisha upande wa pili lazima kuwe na kabul, kwamba acceptance ya kwamba mimi nimekubali. Kwa hivyo hii ni jambo la mwanzo kuangazia kuhusiana na ndoa, ya kwamba ndoa ni kama aqd nyingine yoyote ambayo ni contract, na katika contract lazima kuwepo na the two parties. Kama ndoa tunazungumzia, lazima kuwepo na mwanamume ambaye atakayekuwa ndiye bwana na mwanamke, na pia lazima kuwepo na offer and acceptance.